Habari mwanamichezo na karibu kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya soka. Hapa ni Yoven TV na unapata taarifa zote zenye ukweli na uhakika kuhusiana na soka letu la Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Na leo hii tuko hapa Tanzania na Tanzania tuko Young Africans. Leo hii Young Africans wameweza kuiandikia barua bodi ya ligi pamoja na TFF wakitaarifu kuwa wao wanautambua mchezo wa ngao ya jamii ambao utakuwa ni tarehe 16 ya mwezi wa 9 na si vinginevyo, ambapo Young Africans wameandikia barua TFF na bodi ya ligi kuwa kama kutakuwa na utenguaji ama mabadiliko yoyote yatakayobadilishwa tarehe ya mchezo, Young Africans hawatoshiriki mchezo husika kutokana na ratiba kutokufuatwa. Young Africans wao wamesema wanautambua mchezo wa tarehe 16 kwa kuwa ratiba iko vizuri na iko wazi na hakuna mkwamo wote, na wote Young Africans na Simba wana ratiba zinazoendana na muda unaoendana katika maandalizi. Kwa hiyo hakuna atakayekuwa amemzidi mwenzake kwenye kujiandaa na ngao ya jamii. Ila kinachosababisha kikubwa zaidi ni Simba Sports Club ambao wao wameiandikia nao TFF na bodi ya ligi ili kuwaeleza kuwa kwamba Simba wameomba wapelekewe mbele ama mchezo huu wa Simba dhidi ya Yanga usogezwe mbele kwa ajili ya Simba Sports Club kupata muda zaidi wa kujiandaa na michuano ya kimataifa ambayo inakaribia kuanza kutimua vumbi hivi karibuni. Simba watacheza tarehe 20 ya mwezi wa 9 huko Botswana na Young Africans watacheza tarehe 21 huko Ethiopia. Na hivyo basi Simba wameandika kwa TFF pamoja na bodi ya ligi kuweze kuangaliwa uwezekano wa mchezo huu wa Yanga dhidi ya Simba uweze kupelekwa mbele ili Simba aweze kupata maandalizi mazuri ya kujiandaa kusafiri kuelekea huko Botswana. Ikumbukwe kuwa mchezo wa ngao ya jamii utatakiwa kupigwa ama utatakiwa kupigwa katika tarehe za hivi karibuni ama tarehe 16 ya mwezi wa 9, ambapo mchezo wa Simba wa kimataifa ni tarehe 20. Kwa hiyo kutakuwa na wastani wa siku 3 tu wa kusafiri na kujiandaa na mchezo huo wa kimataifa. Kwa hiyo Simba Sports Club wao wameomba mchezo huu uweze kupelekwa mbele, lakini Young Africans wamekataa, wameandikia barua TFF kwamba na bodi ya ligi hawautambui mchezo wowote wa tarehe nyingine zaidi ya tarehe 16 ya mwezi wa 9. Kwa hiyo hapa Young Africans wametoa hoja zao kuwa hata wao wapo katika michuano ya kimataifa na kama kuashiria kuwa wanaheshimu ratiba iliyotolewa na bodi ya ligi, ni kwamba Young Africans amethibitisha kuwa wao watacheza mchezo huo kama ulivyopangwa na si vinginevyo. Kwa hiyo Simba, ikumbukwe katika msimu uliomalizika Simba aliweza pia kukimbia mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Simba, ambapo katika mchezo huo husika kwenye ligi ya NBC msimu uliopita Simba Sports Club hakuweza kutokea kwenye mechi ambayo ilitakiwa kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo Young Africans walifika uwanjani na walifanya kila kitu ambacho kilitakiwa kufanywa kwa timu inayotakiwa kucheza katika siku hiyo. Kwa hiyo Young Africans walifika na kuingia uwanjani, japo bodi ya ligi iliweza kuahirisha mchezo huo mapema kabisa, lakini Young Africans hawakuridhika na jambo hilo. Kwa hiyo Young Africans wakaweza kushtaki huko CAS na hawakufanikiwa, lakini katika ligi hii ya ndani ama katika humu ndani iliweza kumalizwa kesi hiyo na hatimaye Simba na Young Africans wakaweza kucheza na rasmi Young Africans wakaweza kuondoka na ubingwa goli 2 na kuchukua ubingwa tena. Waliweza kushinda magoli 2 na kuchukua ubingwa tena kwa mara nyingine mfululizo, na hivyo basi Young Africans wakaweza kuwa machampioni wa ligi ya NBC Premier League. Wengi wamelihusisha swala hilo na Simba kukimbia mchezo dhidi ya Young Africans, na wengi wametoa maoni kuwa Simba Sports Club inachokifanya si sahihi, kwani wengi wana utambua mchezo huo kama mchezo mkubwa sana Afrika. Kwa hiyo ili mambo yawe yanaenda kama yalivyopangwa, basi hakuna haja ya timu kukimbia ama kuwa na sababu nyingi na hatimaye mchezo kushindwa kuchezwa. Kwa hiyo Young Africans wapo katika mawindo huko Avic Town na KMC Complex kwa ajili ya pre-season ama maandalizi ya msimu ujao unaokuja wa michuano ya nje na ya ndani ya Tanzania. Ya nje ni kama CAF Champions League ambao wapo, na ya ndani ni hiyo ngao ya jamii, CRDB Federation Cup na NBC Premier League ambayo watashiriki. Kwa hiyo Simba wao wapo Misri, bado hawajarejea na wanatarajiwa kurejea hivi karibuni. Wako huko kwa ajili ya pre-season, maandalizi ya mchezo ama maandalizi ya msimu ujao. Mpaka hivi sasa wameshacheza michezo zaidi ya mitatu na wakishinda michezo zaidi ya minne ya kirafiki na wakishinda mitatu wakifungwa moja. Na leo watacheza tena mchezo mwingine wa kirafiki ambapo Simba watacheza na timu ya huko Mauritania. Na hivi basi Simba Sports Club watarejea baada ya pre-season ambayo itakamilika huko Misri. Usisahau kusubscribe chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote muhimu kuhusiana na soka letu la Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Wewe ni wa thamani, wewe ni wa muhimu. Kuwa karibu na chaneli yako pendwa na bora kabisa ya michezo. Hii ni Yoven TV, ulimwengu wa soka, ulimwengu wa michezo. Kuwa karibu na chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote kuhusiana na soka letu.